Bado mimi ni mwimbaji wa kanisa wa Makongeni SDA.
Mm. Okay.
Nikapata kwamba director wangu wa Makongeni SDA alikuwa anaitwa June Ogola, the current director, Presidential Music Commission at State House.
Mhm. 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 Mhm.
Alikuwa amevai 2002, nikawa secretary wake ya campaign kwa sababu alikuwa director wangu wa muziki katika kwaya.
Mm. Okay.
Alipoanguka ilifika 2007, kuna mambo ilikuwa naamini sana kwamba hakuna haja ukuwe kiongozi ambao unapatia vijana ama wamama handouts at any given time.
Mm. Mm.
Ilikuwa inanikera sana nikifanya kampeni. Nilikuwa namwambia nikiwa sekretari wake kuzungumzia kuhusu haya mambo katika mtaa.
Mhm. Mhm.
Mtaa hii inataka empowerment moja, mbili ama tatu katika vijana, kuambia ukweli, kuwazungumzia ukweli kwamba uko katika capital city ya Nairobi, haiwezekani unaamka asubuhi upo tu katika mtaa.
Naam. Mm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Lazima utembee industry area, utafute nafasi, uanze mradi kidogo, ufanye moja mbili, ikusaidie.
Naam. Mm. Mm.
So ilipofika 2007 nilipoenda kumuuliza huyu ndugu yangu juu, na akaniambia sisimami tena.
Naam.
Wakati huo nilikuwa miaka 21.
Mhm. Mm.
Kauliza usimami tena? Na tulikuwa natumaini kwamba tuliumwa mwaka 2002, tukatarajia sasa huyu kiongozi ulimweka pale amekosea sisi zaidi.
Mhm. Na mbili. Mhm. Mhm. Naam.
Nilikuwa natarajia turudi na wewe.
Mhm.
Akazungumza, hapana, mimi nishapata kazi, naomba nisisimame.
Mm. Mhm.
Nikarudi kwangu kama nimeudhika, sababu yale tulikuwa tunasimamia kama Wasabato na candidate Msabato haikuwa yametimia.
Mhm. Naam. Mm.
Nikarudi kwa nyumba, nikaenda kuonana na mzee wangu anaitwa Jaco Nimbo, na mmoja wao nimemzika last Friday, anaitwa Kirama Moses, nimemzika Kisii, aliaga last week.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kaeni nikakalisha hawa chini, nikamwambia imekuwaje mzee wetu June amekataa kusimama, tutafanya nini? Nikamwambia mimi nasimama.
Mm.
Akaniambia what do you mean? Uko tayari? Una uwezo?
Hapo ndio ukaamua unasimama wewe.
Nikasema nasimama.
Mhm.
Una uwezo? Nikasema hapana, nimejifunza siasa kutoka kwake.
Mm. Mhm.
Na mara kwa mara nikiangalia kwenye TV mzee Raila Amolo Odinga anazungumza kuhusu mageuzi, mabadiliko.
Mm. Mm.
Na nani ataleta hii katika mtaa? Yeye analeta kule juu, na sisi hapa mtaani naye analeta mageuzi na mabadiliko.
Mm. Naam.
Akaniambia basi sisi tutakuwa nyuma yako iwapo utatuonyesha una uwezo na capacity ya campaign.
Mhm. Mm.
Nikasema sawa, nikaenda kuketi kwenye nyumba. Tulikuwa nafanya mazoezi na wenzangu ya kwaya katika nyumba yangu.
Naam.
Kijana mmoja anaitwa Kena Sonjula, hivi sasa yuko US. Akakuja akaniambia, mheshimiwa, hii mtaa anyway simama, tutakusupport.
Mm. Mhm.
Mimi naitwa Dennis Obiero, sasa yuko South Africa. Pia akakuja akaniambia, tunaimba kwaya lakini tuna support wewe usimame kama counselor.
Mm.
Hai, nikasema haya, itawezekana.
Mhm. Mm.
Wakaniambia pana, twende Rekana tununue makaratasi, vitabu vidogo, tuanze kucampaign.
Mhm. Mhm.
Tukaanza kwa mlango ya Makongeni. Mimi naitwa Peter Imwatok, mimi mtoto wa Teso.
Mhm.
Baba yangu alikuwa anafanya na Railways, mimi nakaa hapa I3.
Mhm. Mhm.
Mimi bado kijana wenu wa mtaa, nimezaliwa pia hapa, nimesomea tu humuhumu na nyinyi, naomba kura yenu.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
So mama mmoja akawa ameniangalia, anauza njugu, akaniangalia, akaniambia, kijana, wapi kifua yako ya kuwa mwanasiasa?
Kifua.
Na akaniambia sisi tumeitwa kwa nyumba nyingine kule juu, tunaenda kuona kansela wetu. Wewe mtoto wacha jokes.
Mm.
Akatema mate. Hakujua katika ile nyumba mwenye amealikwa kwa ile nyumba ni mimi.
Okay.
So nikazunguka nikizungumza na watu, nikaelekea kwa ile nyumba, nikapata wamama wamejaa kwenye nyumba. Na mama sasa yuko mwisho ya nyumba, hawezi toka kwa sababu mimi ndio nimeingia.
Mhm. Mm. Mm.
Nilipozungumza nikazungumza kuhusu umama, nani mama katika uzazi wetu.
Mhm. Mama. Mhm. Mhm.
Nikamwambia mama kwamba sisi katika mtaa hakuna mama ambaye anataka mtoto wake akuwe malaya kama ni msichana.
Mm. True.
Hakuna mama anataka mtoto wake kama kijana akuwe mwizi.
Mm.
Kila mtu anataka mtoto wake awe katika maisha, akuje kufurahia katika uzee wake.
Naam.
Mama akaniangalia akaniambia, umezungumzia kitu sijaizungumziwa.
Mhm.
Na wiki mbili zilizopita alikuwa amezika kijana yake, alikuwa ameuliwa, alikuwa mwizi katika mtaa.
Mm. Naam.
Mama akasema, basi kama wewe utazungumza haya mambo, vijana wetu wabadilike, wasije wakauliwa kama panya katika wizi, basi nakusimamisha, nitasimama na wewe.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Hivyo ndio siasa yangu ikaanza kwa mtaa.
Wow.
Kiongozi aliyekuwa akasema, au kijana mdogo sana nitamlipa 50,000 aache hii kiti.
Mhm.
Na watu wakanibeba katika mtaa. Nilikuwa mdogo, na watu wazee, vijana na wamama wakanibeba mpaka tu ilikuwa tufika campaign nikashindwa na kura 11.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
General election ya 2007.
Naam.
Nikapoteza 2007 by 11 votes to the then immediate mayor of Nairobi, George Aladwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikasema okay sawa, nikarudi kwenye biashara bado. Ile tena yangu ya mafuta tu kuuza Black Oil, nikarudi tena mafuta, naendelea shule jioni, nikamaliza zangu.
Naam. Mhm.
Ifiko 2013 tukawa tumeenda matanga, kijana wetu mmoja amefariki katika mtaa.
Mhm. Mm.
Nimekaa, naitwa Lalo, nimekaa.
Mm. Naam.
Nimetoka na slippers tu kwenye nyumba yangu. Sasa watu wanasimama hizi viti, wanatoa mchango. Mimi nimekaa katikati ya wamama.
Mhm.
Mama wakaniuliza, mtoto wetu, Tunakuongoja wewe utangaze.
Mhm.
Hatutaki hata pesa yako.
Mhm.
Hii 2013 kwa sababu Aladwa ana retire.
Mhm.
Sisi kura yote ni kwako.
Tunataka utake over sasa.
Utake over sasa.
Mm.
Nikasimama na slippers yangu, nikapeana mchango yangu 5,000.
Mhm.
Wakaniambia hapana, chukua hiyo microphone, utuchangishie hii pesa katika matanga.
Mm. Mhm.
Nikachangisha, nikachangisha. Asubuhi yake kila mtu anakuja kwa nyumba, wewe ndio MCA wetu.
That is 2013.
2013.
Mhm.
3 weeks to nomination ya ODM. Na sikuwa na, nilikuwa nikaenda kulipa ODM Orange House, kurudi na ndio hii nimeleta certificate.
Mhm.
Niambia hata usicampaign.
Mm.
Wewe ngoja sisi kwa line ya nomination.
Mhm.
Nilipigiwa kura ya nomination out of 19 candidates, nilipata kura 6,800.
Na huku umecampaign.
Sikuwa nimecampaign.
Mhm.
Tukaenda general election, nikapata kura 19,000, nikachaguliwa.
Mhm. Ukapata sasa ukakuwa muhula wako wa kwanza.
Wa kwanza 2013.
Maana sasa ni muhula wako wa pili.
Mlango wa pili.
Na ni kitu kipi ambacho kimekufanya mpaka umenawiri hivyo muhula wa kwanza ukamaliza, sasa uko katika muhula wa pili?
Hata muhula wa kwanza msimamo wangu ulikuwa ule. Ukienda kwenye Hansard ya County Assembly hata wakati ya Kidero ambaye alikuwa gavana wa ODM, yale mabaya yalikuwa mabaya kwangu, yale mazuri yalikuwa mazuri.
Mhm. Mhm. Naam.
Hata wakati wa Kidero kwa naambia zungumza Kidero, hapa ni pabaya na ni pabaya.
Mhm.
Ukiangalia mijadala yangu katika lile bunge, hakuna siku imewaiver from the truth and honesty as it is.
Naam. Mhm.
Wakati nilipofika muhula wa pili nikarudi katika uchaguzi, nikachaguliwa tena kura 19,300.
Mhm.
The difference between 2013 ilikuwa kura 100,000, kura 100 na kitu ile nilipewa tena watu wa Makongeni.
Naam.
Na bado nawashukuru.
Mhm. Mhm.
Nilipokuja mzee akaniita akaniambia, kijana, nilikuwa naongoza timu inaitwa Orange Democratic Elect Nominees for Nairobi kama chairman wao wa MCAs wote ambao walikuwa nominees wa ODM.
Naam. Mhm. Mhm.
Kisha baba wetu akasema, kijana wangu, nataka utusaidie kazi katika bunge la county, na uwezo wako najua unaweza leta watu wetu pamoja, unaweza tuongoza katika ideals ambaye sisi kama chama cha ODM tunaamini, ambaye ni usawa, ukweli na haki kwa kila mtu.
Mhm. Mhm. Haukupata ugumu maana Nairobi County bunge la kaunti ya Nairobi limekuwa na mambo mengi. Yaani tangia tu niseme tangia uchaguzi ulipofanya muhula uliopita, that was in 2017, uchaguzi ulipofanywa pale kaunti ya Nairobi haijakuwa that kumekuwa na vitu vingi, vita, kelele katika kaunti ya Nairobi. Wewe kama minority chief whip, haikuwa ugumu au kupata ugumu ama what was happening katika kaunti ya Nairobi?
Ukiangalia vizuri sana, vita mingi ijakuwa kwa ODM sana.
Mm.
Kumbuka gavana si wetu.
Mhm.
Kumbuka spika wa kwanza si wetu, ambaye alitolewa kisha akarudishwa akatolewa tena.
Mm. Mm.
Hivi sasa even gavana naye kuja si wetu. Sisi ni opposition, na kazi ya opposition katika serikali yoyote ni kurekebisha serikali.
Mm. Mm.
Na pale pia kuna siasa lazima tucheze, tutaweka tu moto kidogo ndio serikali pia ijue kuna watu hapa wanaweza fanya moja mbili tatu kupata njia yao.
Mm. Lazima muwachokore.
Lazima tuchokore, na si kuchokora tu kwa sababu ya kuchokora, ile kunaitwa constructive discussions, unapatia alternate.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kama sasa tumesema kwamba tangu 2013 niliambia watu Nairobi kwamba 2017 kuna shida ya uongozi katika kaunti ya Nairobi.
Mm.
Ule mtu umemchagua kama gavana wa Nairobi ana ile ari, ana ile uzoefu ama uwezo ya kuwa kiongozi.
Mm.
Na mara ya kwanza unasema Imwatok ni kawaida, Imwatok lazima azungumze, lazima aonekane kwenye TV, aonekane kwenye mtandao.
Naam. Mm. Mm.
Lakini nikamwambia hapana, iko hivi, na nikachukua bold action, nikamwambia ndugu zangu, na uzuri hata watu wa Jubilee wakaona viongozi wenzangu MCAs wakasema wenyewe Imwatok anazungumza kwamba tuna shida katika kaunti, na hiyo shida tukasukumana nayo.
Mhm. Mhm.
Lakini kenye inanisukuma sana ni ile mentorship nimepata kwa mzee Raila Amolo Odinga.
Mm.
Kila wakati tunaketi naye lazima na kuzungumzia kuhusu usawa kwa kila mtu na haki. Zaidi ya vyote, this country belongs to all of us. Na mimi naambianga watu wa Nairobi, this county belongs to all of us. Lazima sisi wote tutoshee. Hakuna Mkikuyu, hakuna Mjaluo, hakuna Mkamba, hakuna Mkalenjin, hakuna Mdigo, hakuna Mteso.
Naam.
Hii Nairobi lazima sisi wote tutoshee.
Mhm.
Na ina uwezo ya kila mtu. Na nikasema kwamba katika siasa Nairobi ni vigumu kwa wakati mwingine.
Mhm.
Lakini tuna mentor ambaye kila wakati anatushauri vile tunapiga siasa katika tauni hii. Na mimi kama whip ya ODM nashukuru chama imenipatia nafasi njema. Kama mambo iko mbaya nasikizwa, kama iko mzuri naambiwa umefanya vizuri.
Mhm.
Kuna wakati nafanya kosa naambiwa rekebisha hapa. Ni chama, na chama yetu cha ODM ina structures ambazo ziko sawa.
Mhm. Mm. Kuna huu wakati ambapo kumekuwa na msukumo sana kwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kuweza kutolewa katika kiti kile, na umekuwa mstari wa mbele sana katika kusukuma kwamba gavana wa Nairobi Mike Sonko, kama nisema aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kwamba aweze kuondolewa ama kubanduliwa kiti chake cha ugavana. Kwa nini?
Vile nimesema awali kwamba ni msukumo wa haki na ukweli, kwa sababu Gavana Sonko amekomaa katika uzoefu ya kudanganya wananchi. Kwa mfano, wakati nazungumza kwamba si sawa, nimekwambia nasomesha watoto zaidi ya 27.
Naam.
Nikisema kwamba si sawa wakati hela ya kupeana watoto kama basari imepelekwa kulipa mawakili. Nikisema kwamba si sawa wakati wafanyikazi wa Nairobi hawana insurance cover ambayo inawasaidia katika ugonjwa yao, kwa sababu mtu amepeleka bilioni zaidi ya 1 kufanya kazi ambayo haifai. Nikisema kwamba si sawa kwenda kufungua barabara moja kila wiki wakati kuna barabara zaidi ya 4,000 katika kaunti ya Nairobi. Si sawa kwamba yale Sonko anazungumza mbele ya kamera si yale anayafanya katika ofisi. Na nikaambia watu kwamba katika ile documents 400 niliyoelekea kwa Senate, hakuna kitu ilikuwa ya uongo. Unakumbuka Sonko akiwa kwenye Senate hakujibu hata swala moja, hata moja katika swala manne ambayo tuliyaweka na stakabadhi zaidi ya 400. Hakujibu hata moja kwenye Senate kwa sababu ilikuwa ya ukweli. Na tukasema kwamba kaunti ya Nairobi ni kiti cha taifa ambayo ukiwa gavana lazima ukuwe na entry na outre. Kumbuka maisha ya Sonko tangu achaguliwe, alihama kwanza Nairobi, akaenda Mua. Baada ya kurudi koti ndio ikamtoa kwa ofisi.
Naam.
Siku gani atafanya kazi? Tukakompea sasa wakati ile impeachment ya kwanza ilipokataa kufaulu, NMS ikakuja, tukakompea haraka sana.
Naam.
Miezi 6 ya NMS, miaka 3 ya Sonko. Nini tumeona? Tukaona pana, basi tumesikizana kwamba huyu jamaa kwa kimombo anasema it was the biggest mistake for the county. We are also having our own mistakes. Tuna makosa zetu sawa kama viongozi. Lakini ile katika ile kiwango cha gavana ya kaunti ya Nairobi ilikuwa ni kosa kubwa sana.
Unadhani kwamba pengine sio siasa? Maana unajua kumeshuhudiwa MCAs wakikuja na mchakato huo kuwabandua magavana, unapata imeenda kwa Senate na vitu kama vile, na kuna kaunti kadhaa ambazo zimeathirika, si Nairobi peke yake, kuna kaunti ambazo tumeshuhudia vitu kama hivyo. Si siasa ambazo pengine MCAs mnajaribu kupiga dhidi ya magavana na vitu kama vile?
Gavana kwanza si wajue kwamba hawa si mabishops ambao wako kwa Episcopal Conference, nasema kwa kimombo hivyo. Wako katika siasa. Na katika siasa lazima ubalance governance and leadership. Because county yeyote inataka mwongozo. Usipoonyesha mwongozo kama baba ya ile county, wale watoto wa nyumba ile nyingine kama county assembly lazima watakupatia ile unahitaji.
Naam.
Kwa sababu katiba iliandikwa na wataalamu wakasema kwamba yes, the social contract katikati ya gavana na wananchi wa county hiyo inaweza tolewa peke yake na wakilishi katika hiyo county under article 1 ya katiba.
Naam.
Kwa hivyo waandishi wa katiba wako wajinga, walijua kwamba kuna wakati magavana wametransfer account zao kwa vichwa zao, hawafikirii tena kwa niaba ya wananchi. Wametransfer power kwa vichwa yao, hawafikirii tena kama vile walivyokuwa na campaign. Kwa mfano, aliyekuwa gavana wa Nairobi aliambia watu wa Nairobi kwamba atajenga viwanja 4. Akapeana mbeberu mwingine contract ya bilioni 1 kujenga viwanja ngapi?
Vinne.
Mpaka wa leo Dandora Stadium ambayo ilikuwa ichukue capacity ya watu 5,000 imejengwa ya watu 1,800. Na najua anaenda kuinspect. Haimaanishi kwamba wale watoto wa Dandora kwa hiyo uwanja walikuwa wanatumia vijana wenzetu hawezi cheza tena mpira pale. Imekuwa an issue of EACC. Hatuwezi cheza mpira pale, hatuwezi nurture another talent, but katika campaign ulipromise kwamba nitajenga viwanja hapa. So the social contract katikati ya gavana wa county na wananchi ilikuwa tayari imeharibika. Na katiba katika wasia wake inaruhusu MCAs kutekeleza katika katiba article 181 kutoa ule gavana katika kiti.
Naam.
Na kweli kama ingekuwa uongo, seneti imerudisha gavana wangapi kwenye viti?
Kuna wale wamerudishwa.
Wamerudishwa. Na sisi kama tungekuwa katika zile stakabadhi 400 hazikuwa na mambo ambayo yalifaa, basi Sonko angekuwa amerudi kwa ofisi hizi. Lakini yale tuliyozungumza katika ile impeachment na nimeyazungumzia kwa miaka 3 yalikuwa ukweli na ukweli mtupu. Hata mbele ya Mwenyezi Mungu sisi tunasema tukijua tulifanya haki kwa watu wa Nairobi.
Na sasa hivi siasa za Nairobi pia zimechacha. Nani atakuwa sasa gavana wa Nairobi na mambo kama yale? Pengine kwa usemi wako tu kuhusiana na siasa ambazo zinapigwa hivi sasa Nairobi, tutazungumzia vipi?
Sisi, mimi ni mwanasiasa.